Kuliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu akasema kwamba nami nitakupa funguo. Bwana Yesu asifiwe. Nimemshangaa sana Mungu kwa sababu shukrani za leo nimeona kama zimeingia sana katika ujumbe wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale ambapo nasema kwamba nimeshindwa sasa, nimefika mwisho, Yesu Kristo anakusaidia, anakupa mlango wa kutokea, anakuonyesha mwanangu, pita hapa, anakuambia fanya hivi hivi na hivi, utatoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda kuchukua kitendo cha imani sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma na mstari ule wa Ufunuo wa Yohana sura ya 20 na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema kwamba kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkuu mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame pale ulipo. Tunakwenda kufanya kitendo moja cha imani sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitahesabia 1 mpaka 7. Kama unasoma kitabu cha Ufunuo, makanisa 7, nyota 7. Sasa nitahesabia 1 mpaka 7. Tutakwenda kufunga. Naomba usishike kitu mkononi mwako kwa sababu ni shughuli. Tena ningependa sana uvute na hicho kiti kirudi nyuma. Nataka nione wanajeshi wanaojua kupigana kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uinue imani yako. Biblia inasema hivi kwamba imani huwa inakiri ushindi. Sasa inatakiwa tukiri ushindi wa imani tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Ufunuo wa Yohana 20 na mstari ule wa kwanza, Biblia ilikuwa inasema kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkuu mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda kufanya kitendo hiki cha imani sana. Hebu yatafakari kwanza maisha yako, kitu gani, jambo gani unalolipitia linakutesa, linakusumbua, linasumbua familia yako, linasumbua watoto wako. Kuyafunga kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuyafunga leo magonjwa na kila hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiandae. Na naamini kwamba malaika wa Mungu wako mahali hapa wanaifanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakwenda kuhesabia 1 mpaka 7. Taja yale mambo ambayo unayaona kwamba ni kwazo katika hila za shetani, magonjwa waliokuwekea, kana kwamba hata ukienda hospitalini wanapima wanakuambia unaumwa ugonjwa fulani. Sasa hizo kitu tumechoka, tumefika mwisho. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua na sisi tumechaguliwa tu kuifanya kazi ya Mungu, lakini tunataka tufanye vitu vya imani sana. Na kwa nini nakwambia hivi? Nataka nikwambie hivi, chukua kitendo cha imani kufunga hizo roho zinazokusumbua.
Yes.
Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu sasa itafika wakati tutachoka na sisi kuomba. Tutakachokifanya, tutaamulisha hizo roho aliyesimamia hizo roho anyongwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nazungumza hivyo? Nataka kifanyike kitu kimoja ili kwamba sasa asife ndugu yako, kwa sababu Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Sasa ili kwa sababu asife, fungie zisipate nafasi tena katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakwenda kufanya kitendo cha imani sana. Tunakwenda kuzifungia roho zote ambazo zimekuwa kwazo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaone watu ambao wamejaa imani, wanasema ya kwamba leo inawezekana katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakwenda kuhesabia. Ufunge katika imani, funga. Yaani funga yale matatizo yote, funga. Nataka nipate shuhuda za kwamba kwa kweli yamefungwa, yamefungiwa, hayana nafasi tena katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, sikiza nikwambie, kuna watu wengine wamenenewa maneno, wewe nakwambia utakuwa 1 2 3, utakuwa hivi, hautafika pale. Nimesema hivi, tunakwenda kufunga, hayatafanya kazi. Yes.
Tunavaa silaha zote, tunavaa silaha zote, tunavaa silaha zote, tunavaa hizo silaha, tunavaa hizo silaha, tunavaa hizo silaha, hizo silaha za Mungu, hizo silaha za Waefeso, Waefeso sura ya 10, tunavaa hizo silaha katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.